Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy pamoja na Jay Melody. Naona Harmonize ameamua kufanya kazi na Jay Melody. Jay Melody ameweza kuonekana akiwa kwa Harmonize akiwa nyumbani kwake, lakini baadaye wakawa wameingia studio. Naona ni maandalizi ya kitu kipya. Ni maandalizi ya kitu kipya kabisa. Ni ujio wa ngoma nyingine ya Jay Melody pamoja na Konde Boy. Jay Melody kiukweli sasa hivi naweza kusema kwamba ni wasanii ambao wapo kwenye peak, ni wasanii ambao kiukweli kila ngoma wanaotoa basi inakuwa ni bonge la ngoma. Ngoma zake zote ambazo ametoa zinafanya vizuri, zinakimbiza, ziko poa sana kiukweli. Kwa hiyo ni mwamba fulani ambaye kiukweli amebarikiwa na kipaji. Harmonize mwenyewe pia ameweza ku appreciate na kusema kwamba yes, wewe ni talented boy. Yaani wewe kijana una kipaji, anaimba na kila ngoma hakosei. Nitakuwekea video hapo uweze kuziona za Jay Melody akiwa Konde Village, alafu baadaye wakawa wameingia studio kwa ajili ya kazi. Ni kazi kazi tu, na hapa Harmonize anakuambia madada, mjiandae kwa nyimbo zenu zina kutoka kwa Jay Melody zinaachiwa muda si mrefu. Jay Melody pamoja na Tembo, Jay Melody pamoja na Konde Boy. Tuangalie kwanza hizo video ambazo zimeweza kupostiwa na Harmonize mwenyewe kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, Jay Melody akiwa kwa mshikaji wakiandaa kitu kipya. Tuangalie kwanza video.
Mwambeni nampenda.
Sawa. Oh man. Ladies love Jay Melody. That's crazy, bro. Ladies love him crazy, man.
Once again.
Kama umetoka kuangalia hizo video, unaona mwamba Jay Melody ana furaha pia, Konde Boy pia anafurahia na akaja kusema kwamba a very talented boy, really Jay Melody, wewe ni kijana mwenye kipaji kikubwa mno, umebarikiwa sana, unajua mpaka unakera, hakika una kipaji mzee baba, imba sana, imba. Kwa manake anamkubali sana Konde Boy. Anasema kwamba Jay Melody ni kijana ambaye yuko vizuri sana na ana kipaji cha hali ya juu sana. Wesa kwamba baada ya Harmonize kuposti clip jana usiku akiwa pamoja na Jay Melody nyumbani kwake, basi Harmonize kupitia Insta story yake aliposti tena Jay Melody akiwa studio wanarekodi, ni mwendo wa kazi kazi. Huyu anasema kwamba mimi nakubali sana Jay Melody, hajawahi kufanya ngoma ambayo ni mbovu. Jay Melody kila ngoma anotoa ni jiwe, kila ngoma akitoa ni jiwe of course, yani kijana kama ni mganga basi ameshampatia. Unajua mganga jumlisha kipaji ulichonacho basi unakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo na yeye pia yuko hivyo, ana kipaji, anaimba vizuri, anapambana sana, anaimba vitu vinaeleweka, watu wengi wamempokea, watu wengi wamemkubali. Kifupi ni kwamba mwamba ana watu wake ambao kiukweli tunasema kama mashabiki wale wa kufa na kupona. Jay Melody akiimba watu wanalia. Jay Melody akifanya hiki watu wanakimbizana. Yuko vizuri sana. Wanasema kwamba of course bonge la ngoma nadhani itakuwa ni hatari, itakuwa ni ngoma la kufungia mwaka. Harmonize, mbona nyimbo zinazidi kuwa nyingi? Tunaona ameonekana pia na Jay Melody, lakini pia aweza kuonekana na DJ Jose. Kwa hiyo watu wasema kwamba ngoma zinakuwa nyingi sana. Kuna shabiki mmoja amesema kwamba Harmonize badala uachie video ya Single Again, bado unaendelea kurundika manyimbo mengine. Hebu mko basi na system ambayo inaeleweka. Sio leo upo na hivi, kesho uko na hiki. Of course inakuwa kidogo haileti, haina maana yoyote kuachia manyimbo mengi, inakuwa sometimes unakuwa unazingua. Wasa kwamba wacha iwe hivyo tu, cause talented boy, yuko vizuri sana. Wasa kwamba du, Jay Melody na Harmonize, hii ngoma ambayo itakuwa ni ya kufungia mwaka jamani. Hamo baba haina kupoa, yani kila siku ni kazi kazi tu. Naona Harmonize ameamua hataki kupoa, ni kazi kazi tu. Kwamba mwamba hapoi, mwamba haboi, ni mwendo wa kazi, mwendo wa kazi. Of course utafanyeje sasa kama kazi yako ni mziki, inabidi ufanye kazi yako ile ambayo inakuingizia pesa. Inabidi upambane, ufanye kazi ile ambayo inakuhakikisha wewe unaingia kwa choo, basi fanya kwa ubora zaidi, fanya kwa jitume, ufanye kwa ukubwa, ndio itakulipa zaidi. Lakini ukiwa unafanya kazi hivi kishikaji shikaji, mwisho wa siku inakuwa it make sense.
Wasa kwamba hiyo caption kaiga Burna Boy alimposti Ruger akasema "Ladies love Ruger die o", kakopi mle mle kabisa. Masema walai Konde yuko na roho tofauti sana, si kama WCB wanajiona Beyonce, they can't vibe with other artist jamani, ila Konde Boy yeye kila siku na wasanii wapya ambao ni wadogo wadogo. Lakini Melody sio mdogo jamani, anaingiza kipunga cha kutosha. Pesa ambazo anaingiza mwamba ni nyingi sana jamani, sio kidogo. Wasema kila ndage ni ule. Wasema kwamba wewe muumini wa Zumaridi nini, alafu mwambie mama yako aache jamani. Unaona watu wanatukanana jamani, vitu ambavyo sio poa. Wasema utashangaa mbwembwe zote alafu wanatolea nyimbo pu pu remix ya kwake Billnass. Mbwembwe zote wanaposti wanafanya nini, lakini washangaa inatoka pu remix. Wasema kwamba kasikilize ukuti ukuti wewe za Diamond, usitaki kuingia kwenye familia za wakubwa. Wasema remix ya Single Again is on the way no matter what people watasema vipi, lakini hiyo ni remix ya ngoma hiyo. Sema kwa hiyo jamani. Wasema Konde haachi mtu, Konde haachi mtu. Wasema kwamba usituharibie Jay Melody wetu once again, anza kukohoa alafu Jay Melody sisi hatunaga mambo hizo, timu Jay Melody hatunaga mambo hizo. Wasema tayari jamaa asione mtu ana hiti, lazima atafuta ngoma afanye remix, na hii hapa itakuwa ni remix ya ngoma za Jay Melody. Wasema kaenda kunywa bia za bure. Wasema kwamba hapo inapigwa remix, hakuna chochote. Harmonize ashaishiwa ubunifu. Akiona msanii yote ana hit anafanya vizuri, basi anataka afanye naye remix. Wasema kwamba Jay Melody anaweza sana. Wasema hapo inapigwa ni remix, hakuna chochote. Remix tu najua inakuja. Konde Boy ni king wa remix tu siku hizi. Kwa hiyo naamini hapa itakuwa ni remix na wala sio ngoma ambayo Konde Boy anaingia studio kuanza kuandika mpya. Anaweza katoa hata remix nyingine ya ngoma za ikawa ni Single Again remix au ikawa ni nyimbo za huyu mwamba Jay Melody. Kwa kwamba usiku huu Harmonize ameshare clip ikionyesha wapo pamoja Jay Melody nyumbani kwake. Tutegemee chochote kutokea, maana wakishakutana lazima wasanii wakikutana mara nyingi wanaingiaga jikoni kwa ajili ya kupika kitu. Kwa hiyo huenda pia hawa tutegemee kitu kuja kingine, tutegemee kabisa wawili hawa kuachia kazi. Hivyo tuamini hivyo na itakuwa hivyo. Wanasema kwamba usiku huu, okay, wanasema kwamba Konde Boy huwa hana dogo. Naamini hii ngoma itaenda mbali sana endapo itatoka, lakini tusiwasemee kwa sababu haijatoka, lakini endapo itatoka basi ngoma itaenda mbali kwelikweli, itakuwa bonge la ngoma, itakuwa ni bonge la nyimbo. Yes, of course. Itakuwa ni bonge la ngoma huenda, lakini hatuna uhakika kwa 100% kwamba itakuwa ni ngoma kali, vitu kama hivyo. Huenda ikawa ni ngoma tu ya kawaida, isiwe kali kama tunavyofikiria, isiwe kali kama tunavyodhania. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo kwa wakati. Usisahau kulike na comments ili ujipatie taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea kila siku. See you once you see me kwa more info. Ciao.